Miaka iliyopita kidogo ilikuwa na bei nzuri mpaka 150,000 kwa kilo moja, tena mbichi. Sasa kipindi hiki unaona zimefika shilingi 3,000.
Kuna wakulima ambao wakuuza kabisa vanila zao na kuna wakulima ambao waliuza kwa maelekezo ya serikali. Matokeo yake mpaka sasa hivi wakulima wale waliouza vanila zao mwaka 2023 bado hawajalipwa hela zao.
Kwa kweli limeyumba sana zao, bei zimeteremka sana kuanzia kwenye dola 400 kwa kilo mpaka sasa hivi hata ukipata dola 5 10 unashukuru Mungu. Yaani ni anguko kubwa sana. Mimi hapa kama mbunge mstaafu nimefanya kazi na wananchi miaka 10. Wananchi mimi niliwaambia nilistaafu ubunge, sijawahi kustaafu kuwa raia. Kwa hiyo tunasaidiana, lakini sasa pia kadri tunavyoweza, maana wakulima wenyewe tayari wameshabeba riski ya kuzalisha hili zao. Sasa lazima na sisi wengine wa kujitolea kubeba riski ya kuuza hili zao ipatikane.
Tunamshukuru sana Mama Anna kwa kujitoa kwake. Tofauti na hapo, hamna mkulima ambaye angeuza vanila zake kwa msimu huu.
Ni baadhi ya wakulima wa vanila kutoka wilaya ya Muleba iliyopo mkoani Kagera wakieleza masikitiko yao baada ya zao la vanila kushuka bei kwa asilimia kubwa, huku aliyekuwa mbunge jimbo la Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka akieleza namna alivyojitosa ili kuhakikisha anawainua juu ya zao hilo.
Miaka iliyopita kidogo ilikuwa na bei nzuri mpaka 150,000 kwa kilo moja, tena mbichi. Tuliziuza hivyo. Baada ya kwenda muda mrefu, vanila ikashuka ikawa chini, ikaleta masikitiko kwa wakulima. Tukalima tena zikaja 80, tukalima tena mpaka 50, mpaka mwisho 30. Sasa kipindi hiki unaona zimefika shilingi 3,000. Lakini kwa mujibu wa mambo ya kilimo, wakulima tulishauriwa tulindie kulima. Hata sasa ndio semina hii ya mheshimiwa hapa Anna ni nzuri zaidi kuwaeleza watu ili waweze kuendelea kulima. Zao hili ni zao zuri mno linalofurahisha.
Kuporomoka kwa bei ni kwa namna gani kumewaumiza nyie kama wakulima?
Kuporomoka kwa bei kulituumiza kwa sababu mtu akijua kwamba atapata hela na akaja bei ikateremka kwa misingi ya isiyojulikana, sasa mtu afanyeje? Hana neno, hana sajui nini, basi wafanya biashara wakaanguka. Na mpaka sasa shirika letu Mayawa nalo naliona limeanguka, ndio lilikuwa mama wa kuendelea kuuza. Sasa hapa shirika hili lililoanzishwa hapa Mvwada linataka kuamsha watu wa sehemu hii Muleba pamoja na mkoa wetu, wakipata hela wakasaidiwa na serikali mikopo na nini, itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa ujumla, zao la vanila lilikuwa kama mkombozi kwa mkulima wa vanila mkoa wa Kagera. Baadaye tukaenda nalo tu hivyo hivyo, tunalichukulia kama mkombozi, na kweli likawa linasemwa ni green gold, na sisi tukaichukulia hivyo. Ilivyofika katikati na ikawa inalipa kweli, mkulima alikuwa anamlipa na watu kajikomboa kutokana na kilimo cha vanila. Lakini hii mwaka wa jana 2023 kweli zao la vanila likaleta changamoto. Kwanza kuna wakulima ambao wakuuza kabisa vanila zao, kuna wakulima ambao waliuza kwa gharama, kwa pesa kidogo ambayo ni shilingi 3,000, 3,500 pale Nei tuliuza, na kuna wakulima ambao waliuza kwa maelekezo ya serikali. Matokeo yake mpaka sasa hivi wakulima wale waliouza vanila zao mwaka 2023 bado hawajalipwa hela zao. Kwa hiyo ikawa changamoto kwa mkulima, na kwa unyongonyefu mwaka 2023 kuingia 2024 inaonekana zao la vanila lilishuka kidogo kwa sababu ya wakulima kukata tamaa, maana walikuwa hawajapata malipo ya 2023. Ila sasa hivi kwa kiasi hicho cha vanila kidogo ambacho kipo, tumekuja kuuza vanila hii kwa Mwava. Ni umoja wa wakulima ambao wameundwa kupitia kwa Mama Profesa Anna Tibaijuka ambaye amejitoa kuisaidia jamii ili isikate tamaa kabisa na kungoa yale mazao ya vanila kwenye mashamba yao, na kilimo cha vanila kawa kimekufa kabisa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ametusaidia, amekusanya vanila zetu, na kweli wakulima wameitikia na wametaka kujiunga na umoja huo. Na mimi ninavyozungumza tu hivi ni mwanachama wa umoja huo. Tunamshukuru sana Mama Anna kwa kujitoa kwake. Tofauti na hapo, hamna mkulima ambaye angeuza vanila zake kwa msimu huu.
Hatuna matumaini tena na makampuni mengine. Mpaka dakika hii tayari matumaini tunayo, kwa sababu kwa kiasi kidogo tu cha hela tunachokipata ukilinganisha na miaka ya nyuma, tunaona angalau tumepata mara pa kupeleka vanila zetu. Lakini na matarajio yetu mengine kwa mpango alionao Mama Anna Tibaijuka, tunaona pale mbeleni wakulima watanufaika kupitia umoja huu.
Ili zao la vanila ni zao changa ambalo lililetwa takriban miaka kama 15 iliyopita. Wakulima sasa ndio walikuwa wameshaanza kuelewa namna ya kulima zao hili, lakini kwa bahati mbaya soko lake kwa ngazi za kimataifa limeyumba. Kwa hiyo linahitaji ulezi, maanake bila kulilea wakulima wanaweza kukata tamaa, kwa sababu mkulima yeye ameshakuwa mzalishaji. Sasa soko lake lazima liwe la uhakika kusudi asishambulie ile mimea akaikata kwa kukata tamaa. Kwa hiyo wakulima wa vanila wa Muleba, sisi hapa kwenye taasisi yetu ya MVADA nimeiweka na kuifadhili kusudi imbebe mkulima wakati harakati za kutafuta soko la kimataifa lenye uhakika zinaendelea. Kwa kweli limeyumba sana zao, bei zimeteremka sana kuanzia kwenye dola 400 kwa kilo mpaka sasa hivi hata ukipata dola 5, 10 unashukuru Mungu. Yaani ni anguko kubwa sana, kwa sababu zao hili dhana yake linatokea Madagascar, ndio kwa muda mrefu walikuwa wanalilima wao peke yao. Kwa hiyo kwa kweli ikawa na faida sana. Sasa Afrika, kwa namna ya bara Afrika, nchi zimeanza kulima, Uganda wanalima, Tanzania sasa tunaanza kulima, Kenya wanalima, na kule nchi za Asia wanalima. Kwa hiyo zao likawa soko likawa dogo, lakini adui mkubwa sana imekuwa ni vanila ya artificial. Na tatizo kubwa tulilonalo nchini, na kwa kweli kwa upande wa wizara, hata Mheshimiwa Waziri tulishamuelezea, ni kwamba kuna ushindani wa artificial vanilla. Viwanda kule China vinatengeneza vanila bandia. Sasa hii vanila bandia inaletwa kwenye mazao nchi ambazo haziko makini, zinaruhusu itumike, hatimaye watu watakuja kuambulia kuugua kansa. Kwa hiyo soko la Marekani ndio aliruhusu vanila bandia kutumika. Lakini sasa hivi hata Tanzania yenyewe hii unakuta viwanda vingine vinaweza vikajikuta vinatumia vanila bandia baada ya kutumia vanila hii yenyewe asilia ambayo haina madhara. Kwa hiyo kwa kweli ni mapambano, lakini ni kitu ambacho kitahitaji pia msaada wa serikali kwa namna ya kusaidia kuhakikisha kwamba unakuwa na masoko. Sasa katika mtandao wa MVADA, ili tuweze kupata macontract makubwa ya kuweza kuuza hii zao, lazima uwe na wanachama ambao sasa wenyewe vanila yao inauzwa kwa shirika lao kusudi iwepo mwaka hadi mwaka. Mimi hapa kama mbunge mstaafu nimefanya kazi na wananchi miaka 10. Wananchi mimi niliwaambia nilistaafu ubunge, sijawahi kustaafu kuwa raia. Kwa hiyo tunasaidiana, lakini sasa pia kadri tunavyoweza, maana wakulima wenyewe tayari wameshabeba riski ya kuzalisha hili zao. Sasa lazima na sisi wengine wa kujitolea kubeba riski ya kuuza hili zao ipatikane. Mpaka sasa hivi tuna mrundikano wa zao kwa miaka 4 mfululizo. Unanunua lakini unaweka tu kwenye magala. Na bahati mbaya baada ya miaka 5 kimsingi inakuwa ni hasara, inakuwa haliwezi kutumika. Lakini tunaendelea kuweka nguvu pamoja na balozi wetu London, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, na mwenyewe anapambana kuona kama tunaweza tukapata soko. Na rais wetu alipokwenda China aliliweka mchakato pia kuona kama tunaweza tukapata soko la China. Hilo lingepatikana lingesaidia sana. MVADA ikiimarika itakuja kuwa na mfuko wa bei, stabilization fund. Unaweka siku neema ikiwa nzuri unakuwa na mfuko wa stabilization. Lakini yote haya yanataka watendaji waadilifu, yanataka uelewa, na ndio maana yanataka semina, na ndio maana leo niliona kwamba wakulima hawa wakati serikali imesharuhusu kufungua msimu kwa upande wa MVADA, basi lazima tuanze na semina.
Ninaitwa Joakim Mwankenja, ni mratibu wa zao la vanila wilaya ya Muleba. Leo tumekusanyika na wakulima wa vanila wa wilaya ya Muleba katika ukumbi wa nyumba ya Profesa Tibaijuka, na lengo kuu la mkusanyiko huu tulikuwa tunaelezana na kufundishana kanuni bora ya zao la vanila. Kwa wilaya ya Muleba tuna wakulima zaidi ya 150,000, na kwa wastani tunavuna tani 20 kwa mwaka, na changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo ni bei ya hili zao, na kitendo hicho kiliwafanya watu wengi kukata tamaa na wengine waling'oa hayo mazao, na kitendo hicho sasa kilisababisha au kitasababisha msimu huu kuwa na mavuno kidogo, kwa sababu wakulima wengi wanang'oa marando ya vanila shambani.
Usalama kiuhalisia, wakulima wanapata changamoto kwenye msimu wa ili kilimo, kwa sababu kuna wezi ambayo inawafanya wakulima wengi kuto kulala ndani, wanalala mashambani kwa ajili ya kulinda ili wezi wasiibe mazao yao.